Bwana asifiwe. Sasa maana yake ni nini? Ni hivi. Wangapi wako hapa ambao baba zao wameokoka? Nyosha mkono hivi. Ambao baba zetu wameokoka. Nataka nihesabu mikono. Nyosha hivi. Ambao baba zetu wameokoka. Baba, our fathers. Nyuma penye hakuna. Hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Watu 16. Hapa ni baba tu, yamkini na mama, si ndio? Haya, shusha mkono. Wangapi ambao babu zetu wameokoka au walishakufa ila walikufa wameokoka? Babu hivi ni lugha ngeni? Si Kiswahili kizuri tu. Wangapi ambao babu zetu wameokoka au wamekufa wameokoka? Nyosha hivi. Ni kamoja kale katoto kule, sijui ni kamama. Wawili, watatu, wanne. Baba zetu ni 16. Babu zetu ni 4. Shusheni mikono. Babu yake na baba. Wangapi ambao walikufa wameokoka au wapo au ila wameokoka? Babu yake baba, si tunamuita baba mkubwa. Wangapi? Oh, hamuna. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hajaokoka maana yake ni mwenye nini? Mwenye dhambi, si ndio? Na katika zile dhambi we mwenyewe unajua babu yako. Hebu mwambie mwenzako, tafakari babu zetu sasa. Tuwachambue babu zetu, mabibi zetu. Tena tuzame pembeni kabisa huko, tuangalie na wajomba zetu, mashangazi zetu, baba zetu wakubwa na wadogo. Eti tuangalie mpaka mababu na mababu huko. Wengine mfano Katekela, mimi babu yangu mzee Katekela, Mungu alimpa neema akafa ameokoka, akawa mwalimu wa kanisa la Anglikana. Lakini kabla aokoke alikuwa mganga wa kienyeji mkubwa na mchawi anayebadilika kuwa ngili. Unaona? Baba yake sasa huyo alikuwa munyabu huyo, yeye alikuwa ni chifu wa wanachama wa vyama vya kiabudu shetani, wale wanaotembea na misafara ya watu inawafuata nyuma. Unaona eh? Bwana asifiwe sana. Matokeo ya ule uganga na uchawi uliokuwaga kwenye ukoo kule mpaka sasa hivi baba zetu, mimi hapa nilipo sina baba tena, alishafariki. Bahati nzuri baba yangu amekufa, ameokoka, ameenda mbinguni. Baba yangu mkubwa naye alikufa, mmoja kati ya wengi alikufa na yeye ameokoka. Kwenye tumbo la bibi mzaa baba walikuwa watoto 12, waliookoka ni wawili, na hao waliookoka ndio waliobahatika kuzaa 10 wote. Inna lillahi, walishakufa. Tena vifo vyao, harusi yake ni kesho, leo anakufa. Familia yote chanzo dhambi za uganga na uchawi za mababu. Bwana atusaidie. Ndiyo maana ya hili neno, mi huwa nikilitafakari napata hasira ya rohoni. Nasikitika huyu mtu yeye ananisikiliza anasinzia. Sidhani kama una raha gani wewe hadi unasinzia hapa. Bwana atusaidie sana. Unaposikia baba zetu walitenda dhambi, sio mchezo. Sasa hebu muulize mwenzako, we baba zako walikuwaje? Babu zako walikuwaje? Kuna wengine walikuwa ni wachawi kabisa, tena wanajulikana mpaka leo, na wewe unajua kwamba baba alikuwa ni noma, eh? Bibi alikuwa baraa, babu alikuwa, wengine waganga wa kienyeji. Babu alikuwa mganga, baba alikuwa mganga wa kienyeji, wengine alikuwa mtambikaji. Wamejenga hata vile vinyumba nyumba vile tunaita vindaro, vimigudule nyumbani vimejengwa jengwa vile vindalo ndalo, kwa ishara ya nini? Wanaombwa mababu, mbuzi zinachinjwa, damu inawekwa hapa. Kila mwaka familia huo tunafanya ibada ya tambiko, tunaviomba vyenyewe. Bwana atusaidie. Kuna familia zingine tuko humu humu bado hizo ibada za mizimu zipo kwenye familia yenu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mwingine hawakuwa waganga wala wachawi, ila washirikina wanaoendaenda kwa waganga, wanaendaenda kwa waganga milimani, mapolini, mara Mbeya, mara wapi, kuganga, kuchukua madawa ya kienyeji. Mmeshazindika mpaka nyumba zimejaa mazindiko, nyanga nyanga, hadi hapo ulipo una chale chale kibao, tukivua shati hivi uwe watu wasema sijui ni chawa, sijui ni vitu gani, kumbe ni chale. Kuna baba mmoja ambaye ni mwimbaji wa Injili, tuliwahi kushare naye huduma mahali. Sasa tukawekwa kwenye chumba kimoja. Mungu wangu, alipovua shati nilisema kweli mimi nilimtumikia shetani na nilikuwa na machata mengi, ila wewe umezidi. Yaani yeye tumbo lote du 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 mpaka huku wakapandisha du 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 mpaka hapa, wakaja mpaka hapa, wakapandisha hapa katikati, wakachora hapa. Nikasema hivi wewe kweli humo tumboni kuna kitu cha kwako kweli? Peusi ti mkono sasa kuanzia hapa mpaka hapa, yaani amechanjwa mpaka kwenye ulimi, kachanjwa mpaka kwenye utosi, kachanjwa bega lote, mgongo. Yani nikasema baba wewe damu amechukua lita sijui 3 sijui 4, hapa eleweki eleweki. Bwana tusaidie. Ila sio wachawi, sio waganga, ila ni maisha ya nini? Ya ushirikina. Bwana atusaidie. Kuna wengine hata hivyo vya ushirikina havipo, lakini mwanangu, ukoo huo unajulikana ni warevi typically. Gongo, Wanzuki, Karinya, Muraha, sijui machozi ya simba, Singwa, sijui bia, sijui nini, mabange bange yote, masigara, manyangarakata, mpaka mataputapu, mavi mavi vyote anakuwa anakunywa. Kwa hiyo unakuta ukoo huo kuanzia mababu ni pombe tu, mpaka na mume wako ni pombe tu, mpaka na wanao ni pombe tu, na hata hela mnazozipata ni pombe tu zinamaliza. Bwana asifiwe. Acha kulia, wewe sio mwanzilishi wa hiyo. Wapo walioifanyia agano kule. Kwa hiyo hiyo pombe haitatoka kwa ugomvi. Unatakiwa wewe utafakari chanzo, maana wewe unateswa na maovu, ila wapo waliotenda nini? Dhambi. Bwana asifiwe. Kuna wengine walioa wake wengi. Yaani unakuta mfano mimi natoka kwenye ukoo wa kichifu. Mababu zangu huko mbali walikuwaga, babu yangu huyo wa mbali kabisa huko alikuwaga na wanawake 29 wake tu, watoto sijui 110 na ngapi. Mpaka leo ukoo ukasambaratika, yani hatujuani kabisa, wengine ni mababu wa mbali. Sasa ile roho ilitafuna, Mungu wangu, acha kabisa. Sasa unajikuta Unajirinda sana, unajirinda usizini, unaanguka tena kwenye zinaa hiyo hiyo. Unatubu kanisani, ya Mungu nisamehe kwa machozi, kama Mungu sirudi tena. Jumatano hata Jumapili haijafika tena, umezini tena. Unarudi unasema, ya Mungu, kama ni kwaya ngoja niache, maana naona kama hii dhambi imenizinga sana. Hujakaa sawa, hata Jumapili haijafika, Jumamosi tena. Mwisho unasema hamna, mimi sasa ni mwenye dhambi, siwezi hata kwenda kuombea mapepo, maana yatasema wewe naye ni ndugu yetu. Sio wewe, wewe una maovu, ila hiyo ni kifungo cha laana. Wapo waliokisababisha, saa hizi hawapo. Ndio maana jana nikasema hakuna dhambi mpya. Jamani, haleluya! Wangapi wananielewa? Hakuna dhambi mpya. Usione mme wako amebadilika, alikuwa mwaminifu, baba bora, analea wanaye, ghafla tu amebadilika, ni mlevi, anakupiga mangumi, wanawake wanawake. Sio yeye, hiyo roho kwao ipo. Kama sio ndoa nyingi, kama sio walevi, ni waganga wa kienyeji na wachawi, maana hizi roho zinaendana pamoja. Sasa usianze kushindana na mtu. Yaani sisi kwetu huwa tunasemaga hivi, usanga gwayo visazi. Yaani maana yake huyu unamkuta ni mgonjwa wa kichaa. Ukitaka kushinda hiyo roho, muone huyo kama mgonjwa wa nini? Wa akili, kachanganyikiwa, kachanganywa na nini? Mashetani. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Aya, sio hapo tu. Unashangaa kwenye familia, babu alikufa na kisukari, bibi kansa ya kizazi, baba mkubwa ana presha, baba ana kisukari, dada bandama, wewe kansa, mdogo wako alikufa kwa ajali. Ukiona hivi ujue mnatoka kwenye familia ambayo ilikuwa ina maagano ya kishetani, na sasa kile kiringe cha ile familia hakikupata kafara za kulinda ukoo. Sasa kimewatoa kafara, muwe mali ya kafara za kichawi. Kwa hiyo vinachukua vinayetaka. Kwa hiyo hicho kisukari sio ugonjwa, hiyo presha sio ugonjwa, hiyo kansa sio ugonjwa, wala zile ajali sio magari, ila ni adhabu ya kabri. Mnalipwa visasi vya mzimu. Ninyi sio wa kuugua hospitali. Hilo tatizo linatakiwa hivyo vifungo vya laana vivunjike. Hicho kifungo cha laana kikivunjika, hiyo madhabahu inahama kwenye familia yenu na ukoo, inabadilika system ya utawala. Anasimama Jehova. Akisimama Yesu, ndani yake umo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu. Hiyo nuru inang'aa gizani na giza halitaiweza. Unaiona siri hii? Bwana asifiwe. Mimi kwenye familia yetu wamekufa wengi, lakini tulipookoka na tukajitambua, mimi baba yangu amefariki mwaka huu, lakini mwaka 2017 baba amewahi kukata roho akafariki. Tena anafia madhabahuni kama hapa, anatuaga wanangu muwe na amani, sijui na nini sijui na nini, vitu vingi. Akamwambia mama mchungaji njoo. Mama mchungaji anakwenda, baba akaja kukaa kwenye kiti kama hiki. Anakuja tu kukaa na inama hivi, tukasikia na unguruma. Mimi nikashangaa, that is position. Position gani hiyo? Mbona sielewi?
Nikamwambia mzee wa kanisa anaitwa Joshua Himidi. Yule baba ni Mbembe. Tukaenda kumwangalia mzee. Yule baba alikuwa ni rafiki yangu sana na ni rafiki wa baba mkubwa sana. Yaani tulikuwa ni family friend, partner wa kwetu. Yaani hadi siri za familia yetu yule baba anazijua kwa ukubwa, ni kama kaka. Akasema, baba yukoje? Hebu Amieli sikiliza. Nikasikilizia. Nikasikia mzee anakoroma. Sasa yule jamaa alikuwa ana roho ya Mungu sana yule kaka Joshua. Akasemaje? Hebu tumbebe tumpeleke huko ndani, labda ni mshipa umeshituka. Tukambeba mzee mpaka chumbani, tukamlaza kifudifudi, tukachukua mto tukauweka kwenye miguu, tukamfunika shuka mpaka mgongoni, tukamwomba Mungu, Mungu mlinde, Mungu mponye, Mungu mtunze kwa jina la Yesu, amen. Tukaenda kanisani, piga mapambio, piga mapambio, kumbe baba ameshakata roho. Tumesali we, omba we, mpaka saa 12:30 ibada jioni ikaisha. Haraka haraka, yani natoka tu nikimbie nikaone vipi hali ya baba. Maana baba yani alikuwa rafiki yangu mkubwa, sio tu mwanae. Yani baba na mimi tulikuwa ni marafiki ambao mpaka nguo na, anataka kushona suti ananiuliza, mwanangu nivae suti gani? Niko sokoni natafuta kitambaa, nichukue rangi gani? We unayo hii? Wewe alikuwa yani sio baba tu, alikuwa ni my friend, my best friend. Akiota ndoto ananiuliza. Na mimi yani hata mke wangu mimi akinifokea, nilikuwa napigia simu, baba, naona huyu mtoto wako ananizingua bana, kama vipi ongea naye. Aliyekuwa msuluhishaji wa ndoa yangu mimi ni baba peke yake. Yani hata mama alikuwa, mimi simwambiagi mama mambo yangu, ila baba alikuwa ni rafiki. Sasa nikaenda mbio, nafika nagonga mlango, dadi, oi dengi, oi dadi, kimya. Sema Yesu, fungua mlango. Kucheki vile vile tulivyomlaza yuko hivyo hivyo. Kumuinua hivi, mate mengi sana yalishatoka na ulimi ukatoka ukapinda, meno yamepishana, macho durungu. Tulimlaza hivi, yuko hivi, ameshakakamaa. Najaribu kumgeuza hivi, anaenda mzima mzima, alishakakamaa. Nikasema baba alishakufa, baba amekufa. Nilianza kulia, baba umeniacha. Wakati nalia nikamwita mama, mama njoo muone baba. Mama anakuja anamwangalia, alianza kuangua kilio cha kike kabisa. Yeah! Baba niliacha na nani? Alilia, nikasema ah. Watu wakaja, majirani wakakusanyika, karata zikaletwa, zikaanza kuchezwa, simu ikapigwa kwa askofu. Na babu yangu Mgunda akaitwa, wakapeleka taarifa hospitali, walete ambulance ichukue mwili peleke mochwari. Wakati ambulance haijafika, mimi akili ikaingia. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7 inasema hivi, na Bwana hatafanya neno lolote bila kuwajulisha manabii wake siri yake. Nikasema, Bwana, mimi ni mtumishi wako, hata kama sio nabii, whatever in case, lakini ni nani? Ni mtumishi wako. Mimi mbona sina taarifa ya kifo cha baba? Nikachukua simu nikampigia babu yangu Mgunda, nikamuuliza, babu, na swali moja, Mungu amekwambia kwamba baba anakufa? Babu akasema hapana. Kwani ni nini? Nikakata simu. Nikampigia rafiki yake mwingine yuko pale Tabora, mchungaji mmoja anaitwa nani huyu, nani naanza kumsahau, wa EAGT pale Ulambo, Broko Q, anaitwa nani huyu, Jirani ya Kaderema, ukiacha Kaderema yupo mwingine pale anaitwa nani nani, nikimkumbuka nitasema. Nikampigia yule rafiki yake nikamwambia, baba, Mungu amekwambia kama baba anafariki. Kwani kuna nini? Katekela nini? Nikasema baba amekufa. Nikakata simu, nikampigia mchungaji mwingine yuko Sikonge anaitwa Joseph. Baba, Mungu amekwambia kama baba yangu Katekela amekufa. Hakuna taarifa yoyote, kuna nini? Nikasema basi. Nikakata simu tena, nikapiga wachungaji 19, wote wanashangaa. Nikasema hiki kifo cha baba I can't believe. Nikawaambia wadogo zangu hawa, hebu tuingieni kwenye maombi na mashaka. Kaka yangu alikataa kuomba, akachukua simu akaanza kupigia watu, Mungu ametwaa baba yetu amefariki. Nilivizia ile simu nikamnyang'anya, nikakapasua pasua. Nikamwambia wewe, badala tumuombee baba afu unaanza kutangaza kifo, acha ujinga bana. Akaanza kuambia watu, jamani, huyu mtoto wa marehemu amechanganyikiwa akili, anaumwa kichacha kufiwa, akabonge aragwaya akabonge. Wakaanza kunivizia, wakanikamata watumishi wa Mungu, wakanifunga kamba, wakanileta kanisani, wakanikalisha kanisani. Acha waanze kunipiga faya eti nimechizi. Nikasema pigeni faya, zikiisha hizo faya naamka na nyie. Wakaomba we mpaka wakachoka, wakaniacha na kamba, nikaenda mpaka ukutani. Sasa mi simesomea kidogo kajeshi kama wakirini na jinsi ya kujitetea najua kamba iko hivi. Nikafika ukutani nikaanza kufanya hivi, kule kufanya hivi, ile kamba inakatika. Kamba ilivyokatika tu nikapitia fimbo, nikatafuta na maji, nikaingia mpaka kule ndani iliko maiti, nikakuta wanawake wamejaa, nikamwambia tokeni nje, tokeni nje. Wakasema ah, huyu mwana mtoeni, huyo mtoto mtoeni. Nikasema sitoki, tokeni nyie. Nikawatishia wale wamama, wakatoka nje, wanasemaje? Utamzika we mwenyewe, utakula nyama. Nikasema sawa. Nikamwambia huyu dogo, mimi naamini baba hajafa, tutafute rafiki mwingine. Tukampata rafiki yetu anaitwa Alice Bakire na mwingine Amos Suguru. Tukaingia ndani ya nyumba, chumba hicho hicho ilimo maiti, nikafunga mlango na madirisha, tukaanza kumuita Yesu. Tunavunja maagano ya laana. Tangu saa 1 jioni baba tunamuombea, alikufa saa 11 jioni. Saa 1 tumeanza maombi, piga maombi, imefika saa 6:50 tuko tunaita Katekela njoo, Katekela njoo. Nikasikia utie nangaza, ni nani amepiga chafya? Hayupo. Nikajua hapa yamkini ni yeye. Tukaanza Yesu asante, huyu ananena kwa lugha, huyu anakemea, huyu anaita. Nikakumbuka neno moja, unikumbushe na tuhojiane. Nikapata ahadi ya Mungu. Baba alikuwa anatuambia, Mungu ameniahidi sitakufa bila kuwaona watoto wa watoto wangu. Nikasema Mungu, ulimwambia baba hatakufa mpaka aone watoto wa watoto wake. Mtoto wake ni mimi hapa, sijaoa na sina mtoto bado. Kwa hicho kitu, hilo neno likufute na mtaka baba. Wakati nadai hayo maneno, nikasikia chafya yenyewe yenyewe sasa. Utie! Nikamsikia na nguruma. Nikasema huyu sio marehemu, ni baba. Nikaenda nikamwamsha, baba amka. Nikamkalisha, anakaa yuko shingo inaenda hivi. Nikasema wewe kaza wewe. Nikaanza kumwita Katekela njoo, Katekela njoo. Mwisho nikaona anashituka, anasema naam. Aliposhtuka akasema baba, Bwana asifiwe. Amina. Kucheki hivi saa 8 usiku. Nikasema hata ingekuwa asubuhi pote lea pote. Gari ya hospitali iko nje inasubiri nifungue mlango wachukue mwili wapeleke hospitali. Walichokiona, nilimamsha baba akaamka.
Mimi huku, Fadhili huku, baba katikati, tunatembea naye, tunatoka nje. Tulipofika nje, nikainua mikono nikasema, haleluya, Bwana ametenda, hakuna msiba tena, baba ni mzima. Wewe, wale wote walisema utakula nyama, walisema astaghfirullah, toba toba, wakakimbia wote. Baba akawa mzima. Bwana asifiwe. Laana ikivunjika, hata roho za mauti zinakuachia. Laana zikivunjika, hata magonjwa unayoyaona hayawezekani, yanawezekana kuondoka. Laana ikivunjika, hata kama ni tasa miaka 20 huzaagi, utazaa, maana beli ni hiyo laana. Hebu sema kwa jina la Yesu, tunavunja laana zote, maagano yote, mikataba yote ya wakuu wa kipepo kwa jina la Yesu, achia. Amen. Hii laana, baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Bwana atusaidie. Sasa dhambi gani walitenda? Tumeshabaini vitu eti mauganga yao, maushirikina, maurevi, mapombe, manini, tumeshayaona. Katika zile ibada zao za kishirikina, nikupe ushuhuda ambao mimi mwenyewe nilikuwa mganga. Uzuri hapa na mzee wangu hapa, na yeye jana tuliongea, alikuwaga mganga. Mzee kuja, mzee wangu kuja. Sasa sio mganga tena, amemmeza Yesu Kristo. Ara! Bwana anaendelea kujipatia makamanda. Na enjoy wewe. Barikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mzee, nilitaka tu watu wakuone. Rudi kakae. Nataka niongee kitu. Waganga wote wa kienyeji huwaga wanafanya ibada za kumkabidhi shetani siku pamoja na familia zao. Wanachukua kafara ya kitu walichokichinja, ile damu wanaishika mkononi, wanaenda kwenye ile madhabahu wanayoitumikia, si tunaitwa buria na munenge arutale. Wanachinja, alafu wanachukua pombe ya kienyeji, wanavuruga, wanayaambia yale mamizimu kwamba nimekuja kukupa. Wanayaambia hivi, na kukabidhi maisha yangu nyinyi wazee, wewe Mungu wa Kiringe, shetani. Wakishaongea hayo maneno wanasema hivi, wewe kuanzia leo utakuwa Mungu wetu. Hicho ndo kinachotesa sasa vizazi. Wakimwambia yule shetani kwamba utakuwa Mungu wetu, wanaongea sisi na watoto wetu. Wanaongeza wanasema na watoto wa watoto wetu, hata na vizazi vitakavyotokea baada yetu, wote vitakuwa ni mali yako. Unaona eh? Wakati huo wewe haupo, haujazaliwa, ila wao wanaswali kwa nani? Kwa shetani. Wakishaongea hayo maneno, wanaapa viapo hivi. Wanaongea cha kwanza, kwa lugha yetu tunasema ndaguhae, yaani kwa lugha yote ya Kiswahili ni nimekupa. Wanasema hivi, hakikisha kila mtu atakayezaliwa na kutokana na ukoo huu kuolewa na sisi au kuoa kwetu, akuabudu wewe, akutambikie, aendeleze kafara ya Habili, mpembo ya maji pamoja na nini na kafara ya watemi. Mbili, mtu yeyote atakayekiuka ibada ya tambiko akaacha kukutambikia wewe shetani, wewe nawe uwe adui yake, ukaishi kinyume chake, umpatilize hukumu ya adhabu, adhabu ya kabli. Wanachukua ile pombe na damu, wanavuruga, wanamwaga pale kwenye chungu.
Wakishamwaga ile damu iliyochanganyika na pombe, wanaanza kutaja watoto wao. Nilindie fulani na kukabidhi fulani, linda fulani, linda fulani. Anataja kila mtu anayejulikana yupo kwenye ukoo huo. Akishamaliza anasema na vizazi vyao na watoto wao chukua. Ndio anakuja kwenye familia, mnafanya sherehe, mnakula nyama, baadaye mnasambaa, mnaenda kwenu. Bwana atusaidie. Ile kafara inamaanisha hivi, all generation is special for devil's kingdom. Yaani kizazi chenu chote ni mali maalum ya mashetani. Kwa hiyo unapoona mtu anakufa, huyu ajali, huyu mikosi, huyu umasikini, huyu magonjwa, vinachukua. Yaani ni sawasawa na mchungaji Sixmund Kapinga amefuga kuku na bata. Leo atakula yai, kesho kuku, kesho jogoo, kesho bata. Unachukua unachotaka. Ndivyo vyenyewe vinavyochukua, hautaweza kuvikataza. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hiyo ndiyo inaitwa laana ya ukoo au vifungo vya laana. Sasa vinahusika vipi kwenye ndoa? Ni hivi, tabia ya kile kiringe kila miezi mitatu lazima kienziwe, lazima kilindwe, kipewe kafara ya damu, kipewe pesa ya zamani, kipewe na nguo ya kiganga kila miezi mitatu. Sasa inatokea yule mtu aliyefanya agano, yani dhambi, vinamuua, vinamula, anakufa. Akifa, mara nyingi familia nyingi za leo ni familia chache ambazo zinarithi mizimu. Wengi tumebahatika kupata neema ya wokovu, na ukiitwa umeokoka, mafungamano ya vile vimaagano yanakatika, hauvitambikii tena, si ndio? Sasa matokeo yake ni hivi, maombi haya ninayoyasema yanahusika hivi. Ukishaokoka, ile sala ya toba, maana yake umetangaza kwamba ile mizimu ya mababu, yale maagano babu waliofanya na shetani ni batili, hayana nguvu kwako, ila unaanza upya na urafiki na madhabahu mpya ya Yesu. Kumbuka, wakati unafanya haya maagano, hivi vimaagano vya mashetani vinakujua wewe ni mali yao, vimekabidhiwa kwa kafara ya damu, vimekabidhiwa kwa kiapo. Maana yake hautashinda kirahisi. Kwa hiyo ndio vile tunasema hivi, ukiokoka umetangaza nini? Vita. Vita yenyewe ni hii. Sijui kuna mtu ananielewa. Sijui tuendelee au tuishie hapa, maana muda. Bwana sifiwe. Hamsikii njaa? Naona bibi anaondoka eti. Huondoki. Bwana sifiwe sana. Maana ukiona unahubiri afu mtu mmoja anaanza kuondoka, unajua hehehe, virabahimie vimesha wakifu. Bwana asifiwe sana. Ndio hicho kitu sasa, ndio hicho kitu. Bwana asifiwe. Ambapo nasema hivi, ukishaokoka, ile hatua ya pili niliyoisema, kuoshwa kwa maji ili usafishwe. Manake unapozikiri dhambi zako zote na kuziungama na kuombewa toba ya utakaso, zikafarakanishwa na wewe, maana yake kile kiagano cha mizimu kinakatwa, kwamba huyu si mali yenu tena, ila sasa amehama, ni mali ya nani? Ya Yesu. Hapo ndipo usalama mpya kwako unaanza. Lakini wengi tunaingia kwa Yesu, hatukati hilo agano la mababu. Unaenda unapiga nini? Pambio.
Unakuwa mchungaji. Ukiwa mchungaji haujakata kule, utatumikia mabwana hawa, ambapo Yesu mwenyewe alisema mtu hawezi tumikia mabwana, atampenda huyu, atamchukia huyu, atatawaliwa na huyu, atashindwa huyu. Matokeo yake ni hivi, uwepo wa Mungu kwako ni kama mnara wa Voda, unable to connect, mara emergency call, kesho no service, kesho ambo hambo tumawe tuwili twa network tumesoma 3G, hujakaa sawa E plus, kesho kutwa 4G. Yani unakuwa ni mtu leo unajazwa roho, kesho mpagani, kesho unaenda kanisani, kesho kutu unatafuta hela, kesho mgonjwa. Yani hapaeleweki eleweki, umeokoka hujaokoka, havieleweki. Yani disco umo, kwenye miziki umo. Si unaona? Nitaka niongee neno moja, Mungu atusamehe, nisiongee tu. Bwana asifiwe sana. Tatizo hilo hapo. Bwana atusaidie. Laana, laana. Sasa ili agano linafanyaga hivi, unaposhindwa kujiambatanisha na Yesu alafu haulienzi lile agano, lenyewe linakulipa adhabu, maana linaendelea kusoma. Ni kama deni la riba ambalo kila siku linadai, linakula faida. Sasa matokeo yake ni hivi: namba moja, wanawake kwenye ukoo wa kiganga, kichawi, kishirikina uwaga hawaolewi. Hata wakiolewa ndoa zao hazidumu, hata zikidumu hawapati uzao sahihi. Yaani anaweza akaolewa akakaa hata miaka 5 hajazaa, akibeba mimba prr, akibeba mimba prr, ndotoni anaota ndoto ananyonyesha, mara anaota ndoto ana mimba, mara wakati mwingine anafanya mapenzi na mtu asiyemjua, mara yani vindoto vya kipepo kipepo, mara anapaa angani, mara anaogelea kwenye mto, mara anakimbizwa na ng'ombe. Zote hizo ni dalili za kwamba kwenu kuna maagano ya kuzimu ambayo yamekosa kafara na sasa yamechagua kula kwako. Unaona? Unachumbiwa pale, mchumba mmefikia muda mzuri, aje aulize mahari, mvikane pete, prosesi za ndoa, unasikia amekuchiti, ana mtu mwingine. Mahusiano yanafanyaje? Yanapotea. Yaani wewe kila siku ni wa kuishia kuchumbiwa, kuchumbiwa. Wanaolewa wengine, wewe ni kuishia kuchumbiwa tu. Bwana tusaidie. Hata wanaume, kwani hujawahi kusikia wanaume nao wanashindwa kuoa? Kila mchumba anayechumbia anaenda tu anamkataa, anamkataa. Huna kasoro, ni handsome, hela unayo, maisha fresh, lakini wachumba hakuna, wanaenda. Sababu ni namba moja hii ya madhabahu. Bwana atusaidie. Mbili, mnaweza mkapata watoto mkabahatika kuzaa, ila watoto ukiona familia yoyote yenye mtoto anayeumwa kifafa. Hata jana nilisikia mmeombea mtu ana kifafa, eti muulizeni baba yake na yule mtoto. Kwao kuna mizimu ya uganga, kwao mababu huko walikuwa waganga. Kwa hiyo kiringe kilikosa kafara, kikachukua kafara ambayo ni huyo mtoto. Maana yake anafanywa kiti cha majini. Magonjwa ya sikoseri nayo ni maagano ya kuzimu kupitia hivi viroho vinavyofuatilia. Albino, hata ukisoma wale wasomi wa sayansi, wataalamu wa afya, ugonjwa wa ngozi yani albino, wanasema unasababishwa na ukosefu wa jeni inayoipa ngozi rangi yake. Uzuri darasani nimechungulia hapo kidogo, naelewa. Bwana atusaidie. Lakini kwenye aina za magonjwa Albino na kifafa ziko kwenye grupu hili, ni magonjwa ya kurithi. Maana yake ukifuatilia mizimu. Na ngoja nikwambie tabia za albino ni tatu. Anaweza akawa amelala anakoroma, lakini wewe unamuongea hapa, akiamka akakuhadisia yote mliokuwa mnaongea. Yaani anakuwa na roho ya utambuzi. Lakini mbili, albino ni mtu ambaye ikipigwa ngoma ya kiganga ya kichawi anaweza akajua ni kina nani wanafanya hayo, hata kama hayuko. Kwa nini? Connection. Wachawi wakija nyumba aliyopo albino, nyote mnaweza mkabaki salama, ila akaumia albino. Maana macho ya albino yana uwezo wa kuzuia wachawi kwa kuwa yako connected na kilinge. Ndio maana unaona wachawi wale wanatafuta mikono ya albino, vidole vya albino, macho ya albino, vichwa vya albino, nywele za albino. Wanajua ni mali. Kiungo cha albino bei yake ni sawasawa na kwato ya fisi, kichwa cha kobogo, kichwa cha kobe au nyoya ya tai. Bei yake. Nisiseme usije ukaua albino ushindwe. Hakuna. Sisemi hapo. Unaweza kushangaa albino wa hapa Matimira siku mbili tatu tu hawapo. Wamepotea mazingira ya kutatanisha. Hakuna bwana. Sisemi. Maana wakijua bei watasema mali imeenda hiyo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo yanafuatilia. Haya, kuna magonjwa kama ugumba, utasa, magonjwa kama yale ya presha, sukari, kifua kikuu, ukimwi, kansa, na yenyewe hiyo inatengenezeka kutokana na majini yanayoitwa mahurunati ambayo yanatokana na laana tena za ukoo. Yaani mimi mpaka leo hii ukiniletea mgonjwa wa ukimwi, nikimwangalia hivi tu najua huyu ni ngono au hii ametengenezewa mchongo. Hata pressure nikikuona tu hivi najua mwanangu, hii hapa sio pressure, hii ni mahurunati imechonga ikaleta subisubi ikaleta na majini mengine anazi aje hata kunyonga. Hata kodi namba zake nazijua, maana tulivitengenezaga sisi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Dhara la nne, familia inayotokana na laana za ukoo. Unaweza ukakuta madhara matatu haya kwenye dhara moja la nne. A, akisoma wa kwanza ataishia form 4. Hiyo familia hakuna atakayevuka form 4. Hata anayevuka atafika form 6 ya kuungaunga na super glue na ya mateso sana. Na yeye hata akipata kazi hatatajirika. Yani itakuwa kila akipata hela ni suffering life, ni mateso mateso mateso, yani hatoboi. Kwa nini? Ukiona hivyo ukoo wenu uko limited na mkataba haujavunjwa mkataba, na msipovunjwa hatatoboa hata mjukuu. B yake hawaelewani wao kwa wao. Unakuta baba yao ni mmoja, mama yao ni mmoja, ila wao ni Yanga na Simba. Kuna Bruce Lee humo, kuna John Cena humo, kuna Jackson humo, kuna nani nani ule nani Mike Tyson humo, kuna Ong Bak, mmoja analia kama nyau, mwingine analia kama ng'ombe. Wow! Ni kugombana kila saa.
Kutishiana mapanga, hawakanyagi wewe usikanyage kwangu, hawaelewani, hawapatani, ni kutuhumiana uchawi, ni kutuhumiana mizimu, ni kuchukiana bila sababu. Sio wao, ni laana ya ukoo. Ile madhabahu ndiyo imewafarakanisha, maana haijapata enzi. Bwana atusaidie. Je, wanaanza maamuzi ya kusafiri kwenda kuishi mbali, wanasahau kurudi kwao. Ukimkwaza kidogo anaenda kujinyonga. Mtu yeyote anayejinyonga, hata hapa nikisema nitajie watu 10 unaowajua walijinyonga, mimi nitakwambia hivi, hawakujinyonga, ila walinyongwa. Na kuna dalili 5 za matukio ya mtu kunyongwa kabla hajaenda kujinyonga. Moja ni maneno yake, mbili ni maneno ya ulimwengu wa roho, tatu ni maneno ya watu wa nje, nne ni roho ile inayo trend kumsukuma akajinyonge, tano ni upweke, kukosa company ambayo ni support company imemilikiwa ACD. Anaenda kujitungika mwenyewe kabisa, yani unamuona anaelea hewani, hakuna aliyemfunga ila ni yeye. Kumbe ni nini? Ni majini haya matano, ambao watano ndio anaziaji. Kwa hiyo ukiona mtu amekufa kwa kujinyonga, amenyongwa huyo. Kama unabisha, we nitajie mtu mmoja unayejua amejinyonga kaka. Nitakuuliza chanzo cha kujinyonga ni aje? Ukianza kueleza nitajua alijinyonga hivi, alikufa hivi, mlimkuta yuko hivi, na mlipomzika kilitokea hiki. Kwa nini? That is extended of devil's kingdom, laana za ukoo. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Nataka leo tuzivunje sasa hizo. Amen. Wangapi wako tayari tuzivunje kabisa? Ehe, na hata nimalizie ka kipengele. Bwana asifiwe sana. Sasa haya huwa ni hatari sana. Yaani madhara manne tu, yako manane. Sasa inatokea hivi, mimi Amiel Katekela, si ni kijana, nataka kuoa. Ninaenda kumuona binti. Mama unaitwa nani? Grace. Namuona Grace. Unaona utaratibu wa kuoa na kanuni zake. Niseme kanuni hizi mbili, ya kimila na ya kiroho. Sawa? Kanuni ya kiroho, nikiongea na Grace, Bwana asifiwe, ubarikiwe, moyo wangu unadunda, nasikia huyu ndio my Roshen, my honey. Sitakiwi mimi kufanyaje? Kunyosha mistari hapa, ila natakiwa nafanyaje? Naenda kwa mchungaji huyu, namwambia baba, moyoni mwangu pameitika, Grace nimemuelewa, hebu naomba nioe, nitafutie mke Grace, nimemuona ananifaa. Unaona utaratibu? Huyu mchungaji anamuita Grace, anamwambia maswali, una mchumba? Sina baba. Umewahi kuchumbiwa? Hamna baba. Saa hizi una mpango gani wa maisha? Hamna baba. Ukipata mchumba uko tayari kuolewa? Ndiyo baba. Sasa sikiliza, kuna likijana hapa limekuelewa likatekela, unasemaje? Utaratibu wa kirokore hautakiwi kukubali hapo hapo. Ukikubali hapo hapo, niko tayari, wanajua haya mtu yanajuana, yalishaga maliza mchezo huko.
Yanatuletea usiku tu. Uongo kweli pastor? Kwa utaratibu unasema acha nikafanyaje, nikaombe. Mimi kwa imani yangu ninachukia sana mabinti ambao mnatupa wanaume mwezi mzima wa kujifikiria. Wewe unafikiria mwezi? Jamani, hata kama ni biashara ya mahusiano ndio utafakari mwezi? Hamna, mimi naamini hiyo sio ndoa bwana. Wewe unanifikiria mwezi? Mimi ukinipa mwezi najua kuna mwanaume unaye kule uko unatafuta mazingira ya kumuacha. We kama huna mtu na unatafuta, wiki mbili zinatosha. Unanipa mwezi? Nijifikirie. Unafikiri nini wewe? Bwana asifiwe sana. Mimi mke wangu nilimwambiaga tu kwamba bwana we, mimi nakupa wiki hii. Hutaki sema, unataka sema. Usipoleta majibu nafuta. Hata ukisema nimekubali, mimi sikubali tena. Maana kwani unajua ibikundana viragendana, yaani vinavyopendana vinapatanaga. Kama moyoni mwangu nikikuelewa na wewe moyo mwako pananielewa. Tabia ya mapenzi psychology ni hivi, nao oana uwaga ni hivi, yani bado niko huku katika wanawake wote waliopo hapa, kama ndo natafuta mke hapa, mke wangu akiwepo hapa, yani ninavyohubiri anasema huyu kaka nimemuelewa. Navyoongea huyu kaka nimemuelewa. Wote mnaweza mkaniona lizombi zombi fulani, lijinga jinga linani, ila yeye nikicheka domo la mamba yeye anasema Mungu wangu malaika. Kwa hiyo nikitokeza nikapiga mwiba, oya nimekuelewa. Dakika moja nasema mimi nilikuelewaga zamani. We kama huamini, wake mke na mme leo muulizane, sio hapa nyumbani kwenu, muulizane hivi hivi, kati ya mimi na wewe nani alianza kupenda mwenzake? Utajua hiki kitu. Atakwambia mimi nilikupendaga. Wanawake wanatupendaga, ila wanachoogopa ni kutuambia.
Mungu aliwanyima ujasiri
Sasa ujasiri.
kwa unyonge.
Na ndio maana ukitaka ujue kama mwanamke anakupenda, usimuone anakutukana tu, ni wivu. Anajua ukimwacha hata. Ila jifanye tu kwamba mama unaniumiza, ulialia na kuona dakika sifuri tu na unakuta chozi rubwa. Ila kama hakupendi ukilia ndo anacheka. Anaenda. Bwana asifiwe sana. Sasa mchungaji anampa huyo dada wiki hizi mbili za kufikiria. Mimi mchungaji akinijia ananiambia nenda kwa mzee wa kanisa Renadi, mje naye. Renadi njoo. Mchungaji ananiambia, anasema Renadi, na kukabidhi Amieli kwa siku hizi 7. Fuatilieni, ingieni mbele za Mungu. Mungu athibitishe ili jambo la Amieli. Amieli utamwambia Renadi kesi yako. Unaona maana yake partner wa mahusiano yangu mimi na Grace atakuwa nani? Renadi. Na yeye huyu atakaposema nimekubali, mchungaji atamtafutia partner. Unaona eh? Tukisha kubali, huyu analeta majibu nimekubali, tunapigishwa magoti mbele za madhabahu ya Bwana. Mchungaji na wale watu wawili wanatuwekea mikono, wanatuombea. Hapo tunaitwa wachumba. Unaona eh? Katika hiyo safari ya uchumba ni hivi, mchungaji anamtuma Renadi yule mzee wa kiume kupeleka taarifa nyumbani kwao na Grace, na mchungaji anamtuma yule mzee wa kanisa wa kike au mama mchungaji kupeleka taarifa kwa wazazi wa Katekela.
Sio mimi ndo nimchukue Grace. Sasa nashangaa sana ndoa za sasa hivi za kirokore, za kirokore.
Ndio.
Mchumba na mchumba mtu wamependana kule da, wanakuja kutambulishana SONGEA wenyewe hawa tena Matimira, wanakuja kwa gari, wanalala Lindi, wanakaa siku tatu Lindi, wanapanda tena gari, wanakuja wanalala SONGEA mjini, wanalala wanakaa siku zingine tatu.
Wawili.
Siku ya saba hapo ndo wanafika Matimira, hapo ndo wamekuja kutambulishana kwao. Hivi wametambulishana uchumba hao? Eh? Wewe unachezea wewe zaidi kichwa. Acha utani kabisa wewe. Hiyo ni ndoa. Huyo ni mke na mume wameletana tu nyumbani ili mtambulishane, sio wachumba hao. Hakunaga urafiki wa kukaa hasi na chanya tena wachumba siku tatu muli hamwe, gari moja, mko pamoja. Wewe ni mke na mume nyie, acheni kutudanganya. Na unajua wachungaji sasa hivi tunafanyaga tu kwamba tusukume kombe, mwana haramu afanyaje apite, ila tunajua, maana si wenyewe tumeoa, tulikuwa vijana bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tena ukishatangaza mahusiano, homoni zinasogea haraka, hisia zinataka kuzini haraka. Ni neema ya Mungu, ndio maana wachungaji tunawekaga beria ili uwe salama, usianguke. Bwana atusaidie. Zinaa sio mapepo. Mapepo yanaingiliaga tu, lakini mwanzo wa zinaa ni akili ya mtu. Na ndio maana usije unaniambia eti umezini pepo amekupitia. Sio pepo, ni wewe mwenyewe.
Amekupitia mwende wa
Umezini eti ni nani? Labda umebakwa, hapo tutasema ni mapepo. Lakini munaanzaga process za kuchati kwenye message, munaongea, oh, nikikuona, oh, nitakukumbatia, oh, ukinikumbatia unanipeleka wapi? Wewe acha kutudanganya zinaa. Mnaanza kukutana, mnakumbatiana hivi, mchumba hivi, zero distance, wachumba, mnazini kesho tu, sio mbali. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Huu utaratibu wanaofanya wachungaji, wanatengeneza connection imara itakayowasaidia mtakapooana muwe na ndoa takatifu isiyo na mafungamano ya maagano ya kishetani. Sijui unanielewa? Mnafika mahali mpaka mnafunga ndoa hapa kanisani, ndipo wanasema lililounganishwa na Mungu mwanadamu asifanyeje?
asilitenganisha.
Katika mahusiano ya utaratibu huu hakuna madawa ya kienyeji yatakayowakutanisha. Kama kuna shetani, mchungaji anaomba, mzee wa kanisa wa kiume anaomba, mama mchungaji anaomba, mzee wa kanisa wa kike anaomba, na ninyi wenyewe mmejilinda kwenye utukufu. Pepo gani atokee? Pepo gani? Kama kuna pepo katikati, huu uchumba haufiki mbali, utaishia njiani. Lakini kama ni Mungu, mtafunga ndoa takatifu mchana. Sasa ndoa ya pili ni ndoa ya kimila au ya asili ya rana. Ni hivi, ile iko hivi, tunaonana. Unajua Grace, nakupenda, nimekuelewa. Nikishasema nimekuelewa, asante, nimekubali. Mimi kabla sijafanya chochote na Grace, chochote, ninaenda nyumbani kumwambia baba, baba, nimepata mchumba anaitwa Grace. Unaona, Grace naye kabla ya kufanya chochote anaenda kwao, anaambia mama yake, mama, nimepata mchumba anaitwa Amieli. Akiambia mama, mama anaambia mume wake. Mimi nikiambia baba, baba anaambia mke wake.
Kinachofanyika ni hiki.
Kimoja.
Baba huyu, baba yangu ananiambia subiri twende tukaulize. Baba yake Grace naye anasema subiri twende tukafanyaje? Tukaulize. Tuulize wapi? Kule tulipokabidhi babu huko. Unaona eh? Wanaenda na unga na njiwa hizi, wanachinja njiwa, wanamwaga unga, wanaiambia mizimu ni penyewe tumupe, ni wa kwetu, mtamkubali? Tujibu basi ili twende tukafanye mnachokitaka. Njiwa pale wanachinja na kajogoo kakuku, wanachinja pale, wanamweka pale damu na ugirigiri na manyoya ya matatu ya mkia, alafu wanarudi nyumbani. Asubuhi wakienda wanakuta ile damu imekauka, imefutika, wanakuta ule unga umelambwa. Wakikuta umelambwa umeisha, wanajua mizimu imefanyaje, imekubali. Maana yake kile kitakachojibiwa hapa na huyu Grace kwao kule watafanya vile vile. Hapo ndipo watakuja huyu hawa wazazi wataanza kutafuta mawasiliano, watamtuma binti yao aje aniambie kwao wamekubali, na mimi watanituma nimwambie huyu kwetu wamekubali. Matokeo yake mimi nawaunganisha wazazi wangu na wazazi wake, wazazi wake na wazazi wangu. Wakikutana lazima bebelu ya mbuzi ianguke, damu inaletwa hapo, wanakunywa, na pombe zimepikwa, zimeletwa, vibuyu viko hapo, watakunywa, halafu wataenda kukata vifimbo, vifimbo fimbo kama hivi hapa. Sorry bibi, ameshaweka na miguu yake, vifimbo fimbo.
Chukua yangu hii hapa. Chukua hii.
Ehe, leta yako, leta nifanye na mfano wa kweli wa kweli kweli. Wabeja baba.
Gocha na bone gocha.
Ehe, unaona wanakuwa na vifimbo vya hivi hapo.
Mweje kurumba gocha.
Sasa wanaenda wanakaa hivi katikati, wanaweka vibuyu hapa katikati, kasturi hapa, vibuyu tena. Wanaume wazazi wa mwanaume hapa, wazazi wa mwanamke huku. Wanaanza kupatana, wameshimika hizi fimbo, pombe iko hapa, damu iko hapa, hii stuli wanahesabu mali ni ng'ombe au ni hela. Unaona, wanapomaliza mapatano, ng'ombe 8 au shilingi 500,000, wakimaliza wakikubaliana, wanaita wanawake, wanakuja wanapiga kigeregere, pombe inanyweka, damu ile inapikwa, wanakunywa, nyama zinaletwa, wanakula, watalewa taka taka taka. Hapo mizimu imekubali Grace na Amieli wawe mke na mume. Harusi yetu lazima achinjwe dume la ng'ombe mweusi, ngozi yake itandikwe, tukalishwe pale, tutambikwe na mganga, tuunganishwe na nguvu za mizimu. Mtoto wetu wa kwanza kuzaliwa ataitwa jina la baba yangu. Sijui unanielewa? Hapo ndipo inakuwa familia ya mizimu kabla hatujaokoka. Bwana atusaidie.
Amina.
Nimezungumza kimungu na kiganga. Eti Sasa uhalisia wa ndoa za leo, hata shetani tawala, ni hivi: tunapendana kirokore, I love you, I love you, I love you.
Ndio.
Unaona? Na vizawadi, vichipsi, vinini. Siku mbili tu tumeambiana na kupenda, nimekubali. Namuita Grace, njoo kwangu. Grace anakuja analala na mimi. Kwa kuwa tumekubaliana siwezi uziwa mbuzi kwenye nini?
Kwenye gunia.
Kwenye gunia.
Ninachungulia salio kule. Maana yake mizimu ya Katekela inamtafuta Amieli, haimpati, yuko kwa Grace. Mizimu ya Grace kule kwao inamtafuta mtoto wao, haimuoni, yuko kwa Katekela. Kinachofanyika vita ya mizimu hiyo, mapepo ya huko, haya mapepo ya huko vinakuja kugombana hapa. Nani mshindi? Yesu hayumo, maana ndoa yetu ni ndoa haramu ya zinaa. Sasa wanapogombana tembo, huwa kinachopata shida ni nini? Nyasi. Maana yake nini? Mimi na mke wangu, hiyo ndoa itakuwa ya matatizo aina saba, aina saba. Bwana asifiwe.
Amina.
Zinaa kabla ya ndoa. Moja, mimi na mke wangu amani ni ndogo ndani ya ndoa. Kakitu kadogo tu amekasirika, amevimba. Lakini uzi kidogo nimevimba, nakasirika, sisemi naye, nalala huko huko, narudi kesho. Sio mimi, sio yeye, ila yale mapepo yanalazimisha tuachane kwa nguvu, maana hayajaturuhusu. Na Roho wa Mungu hata kama tunasali hayumo katikati yetu, kwa sababu ni kizazi cha laana. Umenielewa eh?
Amina.
Mbili, kama mimi kwetu kuna asili ya magonjwa, yale magonjwa mimi hayanipati, yanampata mke wangu, na yakimpata mke wangu atateseka, atateseka miaka yote. Ndio yale unasikia, tangu nilipoolewa tu hili tumbo lilinishika. Sio tumbo, ndani ya tumbo kuna Zaniat na Ashulani na Subiani, Swahibu Zinaa na Sharifu, maana wameletwa na rana za ukoo. Mlivyokutana ni mizimu. Unaona eh? Tatu, mtoto mtakaye mzaa ni rahisi kupatwa na kifafa, yale magonjwa ya degedege, zile majaziba jaziba, unakuta kapo muzimu si muzimu, kipo tukikiria ni firimbi asubuhi mpaka asubuhi nyingine, lakini nyamazi, hata upige kofi ndo kinaongeza hadi mama anakonda lenye lipo tu ni likijingi jingi.
Ndio.
Kwa nini? Sio yeye anayelia, ni limuzimu limo ndani mwake, halina kizuizi kwa sababu hamna connection ya makubaliano kifamilia, hakuna connection ya makubaliano hata kimbingu. Tatu, kuna nne eti.
Nne.
Usishangae mkazaa mtoto ambaye macho hayaeleweki eleweki, viungo havikazi, saa zote lipo lipo tu, nyonya halinyonyi, yani shingo halikazi, mikono yani hata ikikaza ni yani tunasema linini nini likijingi jingi. Kwa nini wanasema mtoto wa mizimu huyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Tano, usishangae hata kama mume wako alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi na amepandishwa cheo, ni rute, ni kanali, mshahara wake si mkubwa, karibu milioni 3, lakini akipata pesa haziwasaidii chochote.
Ndio.
Hata kama amenunua gari, kila siku ni gereji. Kama ulikuwa na wewe ni mwalimu umeajiriwa, hata semina hupati, mshahara hupati, haupandi, madeni ni madeni. Ndio yale unasema, kila mtu anasema tangu tulipooana na huyu baba Kila kitu kimefanyaje? Kimeharibika. Sio nyie, ni mizimu. Mlivyokutana hakuna agano lililohusika kuwapatanisha, kwa hiyo mnalipwa kisasi cha mapepo. Unanielewa vizuri?
Amina.
Bwana atusaidie.
Amina.
Bwana atusaidie.
Amina.
Nne, anaweza tano, anaweza akaja. Ni sita, anaweza akaja mtu mwingine akajiingiza kwenye mahusiano yenu, akaanza kufanya mapenzi na mume au akaanza kufanya mapenzi na mke.
Ni sita. Ni sita.
Akiingia huyo tu, ile ndoa yenu itapata shida kubwa sana, hatimaye mtaachana. Mnaweza mkaendelea kuishi pamoja, ila akili na mawazo na mitazamo ni vitu hivi, kila mtu anawaza vyake. Kitendo hicho unafungishwa tayari ndoa za majini, utaanza kuzini ndotoni, hata ukemeeje halitoki. Kwa nini? Uliharibu misingi wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Saba na mwisho, kuna uwezekano wa argari ya repti, yaani siku ya ndoa za majini ikaingia kutawala ndoa yenu, ambapo majini ndiyo yatazini na nyie, majini ndiyo yatawapangia uchumi, majini ndiyo yataongoza afya yenu, majini ndiyo yataongoza familia. Mwisho mtaachana, kila mtu atakuwa na maisha yake, lakini yaliyojaa mateso na majuto. Nataka niombe kwa ajili yako sasa katika jina la Yesu. Hizo laana, hata kama mlioana bila ndoa kabla ya kumpata Kristo, sasa mmeokoka. Amen. Sasa umefanyaje? Yale yalikuwepo kwa sababu hukumjua Mungu. Sasa unamjua nani? Na umetengeneza na nani? Kwa jina la Yesu yasiendelee kukaa na wewe. Hiyo mikosi isikae na wewe. Hizo laana zisikalie hela zako, zisikalie watoto wako. Na naiambia hiyo mizimu isikalie pesa zako, isikalie watoto wako, maana wewe ni mtu mwingine kwa jina la Yesu. Nataka nimalizie hili andiko moja. Mtu mmoja Daudi, nisomee alafu niombe. Nimesoma muda mrefu sasa nimetumia. Nataka nimalizie hili andiko, maana ndio tunamaliza somo letu hivi. Tutaonana lini tena? Kwa njia ya Promover. Bwana sifiwe sana. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Baba, aka kafimbo kamenikosha, tatengeneza na mika kwangu niwe natembea nako.
Pigwa nako picha tu.
Ila wewe unaenda nako kwa sababu ni una shida kwenye miguu eti?
Nilianguka kutoka
Si ulianguka kutoka kwenye basketi?
juu ya mwembe mwaka 2020 kavunjika mguu.
Ulivunjika. Sasa mi sitaki haka. Mi nataka gongo la waheshimiwa, sio haka ka wagonjwa wa miguu.
Unataka lile la hivi.
Haya, chukua fimbo yako ya wagonjwa bwana.
Piga nako picha umeambiwa. Piga nako picha umeambiwa.
Unataka kama kamoto ziko alikuwa anatembea.
Amekwambia upige nako picha.
Nipige nako picha ili wewe
Si kazuri ipendeze.
ili wanione ni mgonjwa. Si ndio bwana?
Sio kwamba ni shindo, umesema ni nzuri.
Ni kazuri bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nisomee hilo andiko mtumishi.
Warumi 8
Mstari wa kwanza.
inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
Hebu naomba tuseme neno hili pamoja. Sema kwa sauti yako. Sema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Hakuna hukumu ya adhabu
juu ya wale walio katika Kristo
juu ya wale walio katika Kristo
Yesu. Na mimi hapa niko katika Kristo.
Niko Kristo.
Kuanzia leo, tamka kwa nguvu, jitamkie, kuanzia leo hizo hukumu za adhabu zilizokalia maisha yangu, zilizokalia ndoa yangu, zilizokalia uchumi wangu, zilizokalia familia yangu, Bwana amesema hazipo.
Kuanzia leo zilizokalia maisha yangu, zilizokalia ndoa yangu, zilizokalia uchumi wangu, zilizokalia familia,
Ninazikataa, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ninazikataa, ninazikataa. In the name of Jesus.
Amen. Kwa nini? Soma mtumishi.
Mstari wa pili inasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru.
Ndio. Hebu sema kwa sababu sheria ya Roho, Roho Mtakatifu mwenye uzima, ule uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru.
Sababu Holy Spirit, ule uzima ulio katika Kristo Yesu umeniweka huru.
Jipige kifua, sema niko huru sasa.
Niko huru sasa.
Natamka kwa jina la Yesu, pokea uhuru. Pokea uhuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uhuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uhuru kwa jina la Yesu.
I am free.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa yakuachie, hiyo laana ikuachie, hiyo mizimu ikuachie, hizo kamba za mauti zikuachie kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hebu anza kuzivua kwa jina la Yesu. Hebu zivue kwa jina la Yesu. Hebu ziambie na kuvua kwa jina la Yesu. Wewe magonjwa na kuvua kwa jina la Yesu. Wewe umasikini na kuvua. Wewe mikosi na kuvua. Wewe maafa na kuvua. Mizimu, mapepo, kuzimu, wachawi, majini, silaha za mapepo, ninakuvua kwa jina la Yesu.
Ninakuwa kwa
Vua, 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 vua kwa vitendo, vua kwa vitendo, vua kwa vitendo, vua, vua kwa jina la Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Sura za kukataliwa, sura za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za magonjwa, laana na mikosi, laana na mikosi, laana za kila aina. Haya, vua, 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 vua kwa jina la Yesu.
Ninazivua
Roho zilizokamata huduma yako kwa jina la Yesu zikuachie, ziachie, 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 ziachie huduma yako, ziachie, ziachie, ziachie huduma yako. Haya, mizimu, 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 mizimu na kutupa toka, vua, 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 achie tu, vua, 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 vua kwa jina la Yesu, vua, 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 vua kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. La Yesu. Katika jina la katika jina la Yesu.
Haya, watoke watu hawa, wewe watoke, wewe watoke watu hawa, wewe watoke. Haya, vua, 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 wewe vua, vua hizo roho, vua hizo roho, vua hizo roho, vua, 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 vua.
Achia, achia, achia. Aya, moto huo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, zikuachie, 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 zikuachie.
Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yakuachie, magonjwa yakuachie, laana ikuachie, vifungo vikuachie, kuzimu ikuachie, kuzimu ikuachie.
Hizo laana, hizo laana za ukoo. Kwa jina la Yesu tunazivua hizo laana za ukoo.
Haya, sura zote za kichawi ulizovikwa, ulizovikwa, zikuachie, zikuachie, zikuachie.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kuna mwingine vikao vyote vya wachawi vinakuona wewe tu, wachawi wanakuona wewe tu.
Yesu. Zivua, zivua kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za kichaa, kichawi.
Kuanzia leo hawatakuona.
Jina la Yesu.
Hebu jivue sura zao, sura za kichawi zikutoke, sura za kichawi zikutoke, sura za magonjwa zikutoke, sura za laana zikutoke.
Haya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunazivua kwa jina la Yesu. Anza kuachia.
Vua, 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 vua kwa jina la Yesu.
Anza kuachia. Anza kuachia. Kuachia. Achia. Achia maisha ya achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya baba huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, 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 haya.
Achia, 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 achia. Haya. Achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maroho yote ya kuzimu, maroho yote ya kuzimu, maroho yote ya kuzimu, maroho yote ya kuzimu, minara yote ya majini, maagano ya kuzimu.
Kila mtandao, kila mitandao, kila mitandao, mitandao ya kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa
Haya, mtoke mtu huyo, mtoke, toka, toka, toka.
kila jina la Yesu,
Maroho ya magonjwa, vua, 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 vua kwa jina la Yesu.
katika katika jina
Hatua zako za kusurvive kwenye mafanikio yako, kwenye fursa zako, kwenye utafutaji wako wa maisha.
la Yesu, kwa jina la Yesu, toka la Yesu, toka,
Haya, kwa jina la Yesu, hizo roho za umasikini nazo zikatae, zikatae.
toweka katika jina la Yesu,
Hizo kataa, kataa, kataa.
out,
Roho za uzinzi zilizokamata ndoa yako, zilizotawala ndoa yako, zilizokamata ndoa yako, roho za ulevi zilizokamata ndoa yako, zilizokamata wazazi, roho ya umasikini, kila pesa unayopata inakamatwa.
out, fire, ndoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Haya, vua, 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 piga, piga.
katika
Piga, piga. Makuhani wote wa madhabahu za kichawi, madhabahu zote za kichawi, makuhani wa mapepo, makuhani wa wachawi, makuhani wa majini, makuhani wa wachawi, piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapiga kila roho Yesu, achia kwa jina la Yesu, kila bajeti zote, bajeti zote chawi kwa jina la Yesu, achia jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of
Tangu sasa ninatamka, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako, pokea kwa jina la Yesu. Come on Jesus. Come on Jesus. Thank you Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu namna hii. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo baba zetu ndio walitenda dhambi, sio sisi.
kuanzia leo baba zetu ndio walitenda dhambi, sio sisi.
Leo tunaogelea kwenye maovu yao.
Tunaogelea
Wakati wanatenda dhambi, mimi sikuwepo, wala hizo dhambi sizijui na sikuzishiriki.
tunatenda dhambi.
Na wewe ulisema Bwana, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kuanzia leo Yesu, hiyo dhambi naikataa, maana mimi simo, hata kama nilihusika. Kuanzia leo ninajitoa kwenye mikono yao, kwenye maagano yao, kwenye vifungo vyao, kwenye mikataba yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ewe shetani, ninakutangazia kuanzia leo, mimi si mali yako tena, wala nyumba yangu, wala watoto wangu, wala pesa zangu, wala afya yangu, wala hazina zangu. Kwa jina la Yesu ninakuagiza, nipishe, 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 nipishe kwa jina la Yesu. Tangu sasa, ee Yesu, mimi na nyumba yangu tutakutumikia Bwana, tutakutumikia Bwana, tutakutumikia Bwana kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu mwenyewe hapo ulipo. Naona vifungo vinaanza kuvunjika. Naona vifungo vinaanza kuvunjika. Haya, roho za magonjwa zinaanza kukuachia. Mikataba hiyo, minyororo ya mateso inaanza kukuachia. Kila roho za majini, kila roho za majini. Haya majini, majini yote, majini yote yaliyokunyanyasa kwa muda mrefu. Haya, saa hizi ya kuachie, saa hii ya kuachie. Hizo historia za kuugua ugua, magonjwa yasiyo na ukomo, tangu sasa ninatamka kwa jina la Yesu ya kuachie. Hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, mafungamano yake ya kuachie, yatoke kwenye akili zako, yatoke kwenye ufahamu wako, yatoke mawazo yote ya kipepo, mawazo yote ya majini, tafakari zote za mapepo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima sasa, ninaumba uzima sasa, ninaumba ushindi sasa, naumba ushindi sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Nataka niombee yule mtu ambaye shetani unajua ameshafunga maisha yako. Ni kweli yote tuliyozungumza, shetani ameyaweka kwenye maisha yako, na hata hapa unaomba, nafsi yako inakushuhudia kwamba hapa kazi bado. Nataka niombe na wewe hapo. Na mwingine, kila unapolala unaota ndoto mbaya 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 mbaya, mpaka hapa ulipofika, yani unasema Mungu nisaidie, yamkini nisilale, maana nikilala tu kwaletwa. Nataka niombe na wewe, kama Mungu aishivyo, hizo roho hautaziona tena. Hebu nikutaki usogee hapa, upange tu mstari hapa. Wewe unayekutana na hivyo vitu, kwa jina la Yesu, hizo laana hazitakugusa, hazitakugusa. Yule roho wa uzima sasa ni saa yake akutane na wewe. Yule roho wa neema ni saa yake akutane na wewe, akutane, akuhudumie kwa jina la Yesu, akuhudumie kwa jina la Yesu.
Hudumie kwa jina la Yesu. Akuhudumie kwa jina la Yesu. Na kutamkia neno kwa jina la Yesu. Hata mjapo mko wengi sana, siwezi kugusa wote kwa wakati, lakini Mungu anajua kukugusa. Kwa kuwa yuko kila mahali wakati mmoja. Anakugusa hapa, anakugusa maana uko madhabahuni pake, anakugusa. Naomba wachungaji tupange mstari na watu hawa hapa, tuwatamkie neno kwa jina la Yesu. Yeye Mungu anayeona sirini, anayejua kuugua kwa watu wake, aliyechukua masikitiko yetu, aliyejitwika huzuni zetu, tangu sasa ninatamka neema ya mpenyo wa ushindi na kufanikiwa kwako katika jina la Yesu Mwokozi. Bwana akakutokee sawa sawa na mapenzi yake kwa jina la Yesu. Fumba macho yako, tamka maneno haya. E Bwana Yesu, kuanzia leo nimefarakana na
Iliyofanyika kinyume na mapenzi yako kwenye maisha yangu. Kuanzia leo, Yesu, kwenye kila connection iliyounganishwa ninajifungua kila vifungo, kila mafundo, ninajitoa kwao, kila laana inayonihusu na isiyonihusu, iliyo na sababu na isiyo na sababu, iliyomilikishwa na ikanimiliki, nikiwa najua hata nikiwa sijui. Kuanzia leo ninatangaza kuikataa, kuikataa kila ndoto za kishetani zinazojidhihirisha kwenye maisha yangu, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa, Yesu, ninafungua mlango wa Roho wako, kwa nguvu zako kuingia kwangu, kufanya makao ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tulia sasa, fumba macho, nyamaza, acha nasi tuombe. Wachungaji tuombe, tumwite Yesu. Baba, kwa jina la Yesu
Kristo wa Nazareti,
Baba yetu ni Mungu peke yako ambaye ulisema una mamlaka ya kufungua wala hapana afungaye. Na wewe unafunga wala hakuna afunguaye. E Bwana wa ajabu, tunawaleta watu hawa mikononi mwako.
Hakika
Ninaliita jina lako Bwana, shughulike na maisha yao kwa jina la Yesu Mwokozi.
makutano haya Bwana, Baba, ukaponye watoto wako waliosimama mahali hapa, maana Yesu wanahitaji kuinuliwa kwako Bwana.
Tangu sasa ninatamka kwa jina la Yesu kufunguliwa kwa maisha yao.
Baba yangu uonaye kutoka mbali, Yesu Kristo, siku ya leo ninajua Bwana unaponya kwamba Bwana unakwenda kuponya watoto wako mahali hapa.
Natamka kwa jina la Yesu, hawatamilikiwa tena na nguvu hizi za giza, hawataonewa tena na maagano ya kipepo, ndoa za majini, mamlaka za mapepo wachafu, laana za ukoo na vifungo vya kila namna, kwa jina la Yesu Mwokozi, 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 kwa jina la Yesu Mwokozi.
Baba yangu, naomba mkono wako wa uzima ukaunyooshe Bwana, ukawaponye vijana hawa, ukawaponye wamama hawa, ukawaponye wababa hawa, ukawaponye wazee hawa, kwa utukufu wa jina lako Bwana, wakapokea uponyaji kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mapepo ninaivunja, ninaiangamiza, ninaibomoa, ninaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninang'oa kila maagano ya magonjwa, kila maagano ya mizimu ninaibomoa, ninaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Haya mapepo, mapepo wachafu, mapepo wachafu, mapepo wachafu, haya kwa moto na kuapisha, na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila maagano ya mapepo, kila maagano ya majini, kila malango ya kuzimu, kila roho za kuzimu, kila vifungo vya mapepo wachafu, hautayaona tena maisha ya watu hawa, hautamiliki tena haki zao, hautamiliki nafsi zao, hautamiliki tena afya zao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatamka kwa jina la Yesu, tamka kuwekwa huru, kuwekwa huru, kuwekwa huru, mbali na kila vifungo, vifungo vya dhambi, vifungo vya mauti, Vifungo vya magonjwa, vifungo vya mateso, kwa jina la Yesu Kristo ninakemea kila laana, kila laana, kila agano la mateso, la vifungo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila kifungo kilichokwenda kusimama kwa yeyote mahali hapa, ninakibomoa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja magonjwa ya ukoo ya kifamilia, kila agano la kuzimu ninalibomoa, ninaliangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba Bwana huruma na rehema zako Mungu zikawaweke huru watoto wako hawa. Yesu, asante kwa kuwa peke yako Bwana ni mponyaji, zaidi yako hapana mwingine. Ee Mungu wa Israeli, ninakushukuru kwa
Ninaapisha kazi zote za wakuu wa giza, mapepo wachafu, mapepo wachafu, majini, majini, mapepo, kamba zote za uovu na roho zote za kwa jina la Yesu ninaziagiza, hazitawamiliki tena, hazitamiliki tena, hazitamiliki tena maisha ya watu hawa, karama za watu hawa, haki za watu hawa, uchumi wa watu hawa, kwa jina la Yesu,
Hayana nafasi juu yao, nazikamata kuzimu, ninazifunga kwa jina la Yesu. Kila roho za kuzimu, kila nguvu za maunati, kwa jina la Yesu Kristo. Subiani Makata Maimuna, kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu ninazing'oa, kila madhabahu ninazing'oa kwa jina la Yesu. Naharibu nguvu za vilinge kwa jina la Yesu. Hazina nafasi, hazina kibali, hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, la Yesu,
Katika jina la Yesu nafunga mikataba, ninafunga maagano, ninafunga kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
uharibifu, kila shauri la roho chafu, kila shauri la mapepo, kila shauri la majini. Haya majini, saidia mama huyu, nyang'anya mtoto, nyang'anya mtoto. Haya, kwa jina la Yesu, toka, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, kwa jina la Yesu.
Mamlaka za giza, mamlaka za kuzimu ninazikamata, enzi zote za shetani nakamata, enzi zote za shetani ninaziharibu, nazibomoa, naziteketeza, nazisambaratisha kwa jina la Yesu.
Kamba zote za uharibifu, nguvu zote za giza, maagano yote ya mapepo, maagano yote ya uchawi, toka, waachie watu hawa, toka, waachie watu hawa, toka, waachie watu hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malango ya kuzimu hayana nafasi juu ya watu hawa. Malango ya kuzimu, achia malango ya kuzimu, achia watu hawa katika jina la Yesu. Kuzimu na kuamuru, kuzimu na kuamuru kwa jina la Yesu.
Nguvu za mauti, nguvu za giza, nguvu za uharibifu, majeshi ya pepo wabaya, mikataba na maagano, pepo wachafu, kwa jina la Yesu Kristo ninayaharibu, ninayavunja, ninayabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kuzimu na kuamuru, achia roho watu hawa, achia watu hawa. Huna nafasi, huna kibali, huna mamlaka. Kuzimu toka, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia. Huna kibali, huna nafasi, huna mamlaka.
Naambatanisha maisha ya watu hao na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema tangu sasa, ikanene mema, ikanene mema, ikakomboe, ikafungue maisha yao, ikakomboe, ikafungue haki zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wakuu wa giza, wakuu wa giza, wafalme wa anga, wafalme wa anga, kamata na kuwasambaratisha kwa jina la Yesu. Wafalme wa anga, achia watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kamata mamlaka za kuzimu, ninazifunga kwa jina la Yesu na kutangaza umeshindwa juu ya watu hawa, umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yao, kwa sababu wanalindwa na nguvu za Mungu.
Kila roho za uharibifu ninazikemea, ninazikemea kwa jina la Yesu, ninazikemea kwa jina la Yesu, ninazikemea kwa jina la Yesu. Ninayabatilisha mashauri yote ya mapepo wabaya, mashauri yote ya nguvu za kuzimu, mashauri yote ya maagano yote ya mapepo na majini, maagano yote ya nguvu za wachawi, maagano yote ya nguvu za wachawi, toka, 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 kwa jina la Yesu.
Shetani una kibali, una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha, ninafuta maneno yote yaliyotamkwa juu yao, ninafuta maneno yote, nafuta maneno yote, nafuta maneno yote yaliyotamkwa juu yao kinyume na Kristo, kinyume na Kristo, nayafuta, nayaharibu, nayaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mipango ya giza, mipango ya giza, mipango ya giza, mipango ya kichawi kwa jina la Yesu.
Ninazilani nguvu zote za mauti, nguvu zote za mauti, nguvu zote za uharibifu, minyororo yote ya kuzimu, nguvu zote za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaziharibu kazi zote za shetani, kazi zote za shetani, mawakala wote wa mapepo, mawakala wote wa majini, kwa jina la Yesu.
Kila vilinge, kila vilinge, kila vilinge visambaratike, viharibike, vikateketee kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nabomoa, nabomoa madhabahu zote, nabomoa madhabahu zote kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho za mateso ninaziamuru, magonjwa yote, magonjwa yote, mapepo yote, roho zote za uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo, zikawaachie, zikawaachie watu hawa.
Asulami na kundi lako, asulami na kundi lako, na kusambaratisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asulami na kundi lako, Maimuna na kundi lako, nakamata makundi yote ya mapepo, makundi yote ya majini kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani tangu sasa ikanene mema juu ya watu hawa, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Achia watu hawa sasa, achia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana ukahusike kwa ajili yao, Bwana ukahusike kuyaponya maisha yao, kwa jina la Yesu Mwokozi.
Una sababu juu ya watu hawa, huwezi kujoka, huwezi kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaharibu kila nguvu zote za giza, kila maagano yote ya uharibifu, maagano yote ya mapepo na majini, maagano yote ya uharibifu, mapepo yote na majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kusenda kuzimu, na kubomoa, na kuharibu, na teketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Una mamlaka shetani, una kibali shetani, una nafasi kwa jina la Yesu.
Maagano yote ya kuzimu, maagano yote ya mapepo, maagano yote ya majini, toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mapepo ya mizimu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nabomoa nateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ibilisi una nafasi, achia sasa.
Kila kamba za uovu, kila kamba za uharibifu, kila roho za uharibifu, kila milango ya kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo ninaifuta kwa watu hawa.
Naharibu sasa, naharibu mikataba, navunja kwa jina la Yesu Kristo, naharibu laana zote, navunja kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatamka neema ya urejesho, natamka urejesho, natamka ushindi na ukombozi kwa damu ya Yesu.
Una sehemu shetani, una nafasi kwa jina la Yesu. Huwezi kuharibu maisha yao, huwezi kuharibu maisha yao.
Damu yako Yesu iliyomwagika msalabani iwatakase watu wote, iwafungue watu wote,
Achia katika jina la Yesu. Kila nguvu za maunati, kila nguvu za maunati zikasambaratika Livuke kwa jina la Yesu Kristo.
Neema yako Yesu ya mpenyo wako na ushindi, ufufuo wako na urejesho, uzima wako Bwana ukaguse maisha yao kwa jina la Yesu,
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, wewe peke yako Mungu unatosha, wewe peke yako Mungu unaweza, peke yako Mungu unastahili sifa, peke yako Mungu unaweza kutenda makuu, peke yako Mungu unaweza kutenda makuu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa ninatangaza ushindi na amani kutoka kwako Bwana, iwafunike watu hawa na kuwahuisha katika jina la Yesu Mwokozi.
Baba, Baba, tenda katika maisha yao, wainue watu wako, uwainue Bwana, uwaponye Bwana, uwabariki Bwana, usiwaache Mfalme, usiwapungukie Bwana, ukawafunike kwa neema yako, ukawafunike kwa neema yako, kibali kitokacho kwako kikawe juu ya watu wako katika jina la Yesu, amen.
Haleluya Bwana, haleluya Yesu, katika jina la Yesu Mwokozi. Asante kwa yote umetenda katika jina la Yesu, amen, amen. Waweza kurudi kuketi sasa. Sasa kutokana na muda wetu umekuwa mfupi sana, hebu wale watu ambao jana tuliwabakiza kwa maombezi, nataka niwaombee wote hapa, wote, maana muda hautoshi kuwasikiliza wote, ila nguvu ya Mungu inatosha kuwasikiliza, na jina la Yesu lipo kwa kuwahudumia. Hebu naomba uwataje, uwaite waje hapa, nataka niombe nao.